Na mtazamaji, siku ya leo wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja na pia baadhi wa serikali Kenya Kwanza walioweza kujitokeza kwa ajili ya kuongoza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza wameweza kushangazwa na kitendo na tukio ambacho idadi kubwa ya viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kutekeleza. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi wengine wakuu akiwemo kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua kutojitokeza katika maandamano jinsi ambavyo waliweza kuratibia kuyaongoza maandamano hayo kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza siku ya leo. Ila siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutuma ujumbe na pia kutoa namna ambavyo waandamanaji wangeweza kupinga uongozi huo wa serikali Kenya Kwanza, ila hakuna yeyote yule aliyeweza kufahamu mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde kwa moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo Seth Olale ameweza kuzichapisha kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter, ameweza kueleza jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuahidi waandamanaji hasa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja kuanzia siku ya kesho ya kwamba maandamano ndipo yatakuwa yameweza kuanza rasmi, jambo ambalo idadi kubwa ya Wakenya hawajaweza kukubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na ahadi alizoweza kuahidi kwa kutekeleza siku ya leo dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuahidi ya kwamba maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ataweza kuyaongoza siku ya kesho? Je, itaweza kufanikiwa ama itaweza kusalia kama ilivyokuwa siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si ya Media. Bye bye until the next video.